Na mtazamaji, na furaha sana leo nipo na ndugu yangu, na niseme ndugu yangu kwa sababu kwanza mimi namkubali anachokifanya na nimekuwa nikimfuatilia kwa muda mrefu sana sana sana. Lakini si mimi tu, pia hata Watanzania wengine walioko hapo nyumbani, Watanzania na wasio Watanzania, kwa sababu huyu bwana ashavuka mipaka. Sio kwamba eti ni kama tu mtu tu wa kawaida, msanii wa kawaida ambaye yuko hapo, lakini mimi nazungumza na msanii ambaye ni wa kimataifa, ni international. Unapotoka katika taifa moja na kazi zako zinavyokwenda katika mawanda mapana na kufika mbali zaidi na katika mataifa ya mbali, hasa hasa huku tulipo, basi wewe ni msanii wa kimataifa. Bana, huyu ni msanii wa kimataifa. Tuwe pamoja kuanzia mwanzo huu wa kipindi mpaka mwisho, uweze kufahamu mambo mengi sana sana sana, na bila shaka utajifunza mambo mengi sana. Naitwa Kitenge na siko peke yangu, utafahamu leo niko na nani. Kwanza kabisa ngoja tusikilize kwanza ladha kutoka kwake yeye. Mtwende bwana.
Yeah. Wasikiliza niweleze, wasikiliza leo niweleze, wakukaya wa nyumbani wakukaya wa nyumbani sisi letu moja tena letu moja, tumepotea wapi? Tunapotea wapi? Wakukaya wa nyumbani wakukaya wa nyumbani pigeni nyimbo zetu, chezeni nyimbo zetu, nyimbo za nyumbani, nyimbo za mababu. Leo tuimbe wote, leo tucheze wote, wakukaya wa nyumbani wakukaya wa nyumbani.
Naam, na nashukuru sana kwa kidogo hicho ambacho ni kama utambulisho tuseme, ni introduction bwana.
Nimekuja na ngoma
Mambo ni mazuri sana. Mimi mwenyewe niko hapa karibu, vitu vinapigwa hapa nasikia vinapenya mpaka moyoni, na ndio maana bwana huyu hata amefanikiwa kufika mbali. Hapa ni nchini Ujerumani, mjini Cologne. Hii park inaitwaje ile eneo?
bwana, hapa tuko kituo cha Ubiarin, sio mbali, lakini nimesahau kidogo jina la hii park, lakini sio mbali na Ubiarin, mjini kabisa, city center kabisa yeah.
Ndio. Ni mjini kabisa, city center kabisa. Kwanza hongera sana kwa kufanya kazi kubwa na kuwepo hapa pia.
Asante sana ndugu yangu, mimi pia nimefurahi kukuona leo.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Asante. Leo bwana tuna mambo mengi sana ya kuzungumza na tutazungumza vitu vingi sana kwa sababu TV ni yetu, airtime ni yetu, watu wetu ndio hawa wanaangalia na wamekuwa wakifuatilia na komenti mbalimbali pia tumepata. Lakini pia tuna ndugu zetu ambao wapo Tanzania ambao pia wanafanya kazi ambayo hii unayoifanya na wao pia wangependa kufika mbali. Sasa jamani, nisikilizeni na msiondoke, tuendelee kusikiliza. Kwanza kwa majina unaitwa nani?
Mimi majina halisi naitwa Abdalla Seif Mohamed, lakini jina la usanii natumia Duutop Acoustic, lakini pia mashabiki wangu wameniita Wakukaya kwa sababu ya hii nyimbo nimetoka kupiga sasa hivi, imekuwa inazunguka kwenye kichwa chao sana, kwa hiyo wakaanza tu kuniita Wakukaya, Wakukaya. Kwa hiyo ndio maana hata kwenye media zangu na hashtag Wakukaya, kwa sababu na mpango wa kurekodi hizi nyimbo ili wapate kuenjoy zaidi.
Kwanza kabisa Wakukaya. Wakukaya limekaa kilugha na pia hata katika lugha yetu sisi ile ya Kibantu ile kukaya. Kuna kitu kuna picha naipata, je, nataka ni confirm ni ukweli na kwa ambacho mimi ninachokifahamu, Wakukaya unamaanisha nini?
Wakukaya ni mtu ambaye unaishi naye labda kwenye mtaa mmoja au mchi moja, umeona, au kabila moja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni kitu kinajumuisha udugu, ni watu fulani hivi mnajuana, umeona,
Udugu. Kwa sababu kwa sisi kwa kikabila chetu Wakukaya manake ni wa nyumbani, wa familia.
wa nyumbani, wewe mtu wa nyumbani, family kabisa.
Familia, nipo na familia bwana.
Ya ndo manake hiyo Wakukaya.
Wewe ni mwenyeji wa wapi? Kwanza kwa sababu kuna baadhi ya watu kwamba ndo wanakuona sasa hivi na wengine walikuwa wakikuona lakini hawajawahi kupata taarifa zaidi kutoka kwako wewe. Wewe unatokea nchi gani? Mwenyeji wa wapi? Japo kwa Kiswahili kinajieleza. Lakini japo kuwa watu wengi wanaongea Kiswahili, hata hapa Ujerumani kuna wazungu wanazungumza Kiswahili. Unatokea wapi? Labda utambulisho wako kwa ufupi.
Ya, mimi natokea Tanzania lakini ni mkazi wa Bagamoyo. Nimezaliwa pale pale Bagamoyo, nimekulia pale pale Bagamoyo, wazazi wangu wote. Lakini tulikuwa wazazi wangu wametoka kwenye kitongoji cha Kilomo kabla ya hujafika Bagamoyo mjini.
Ndio.
Kuna Kilomo, Kitopeni, kuna Ukuni, alafu ndo kuna Bagamoyo mjini. Kwa hiyo nimetokea Bagamoyo
Okay. Sawa sawa. Kwa hiyo kwa muda mrefu umekuwa ukiishi pale Bagamoyo.
sana, muda mrefu sana.
Basi ndio maana sanaa imelala kwako, kwa sababu Bagamoyo pale ndio sanaa ilipozaliwa, kitovu. Ndio maana hata wazee wetu wale ambao wanafanya sanaa mpaka sasa hivi watakwambia tuliishi Bagamoyo, tulisomea Bagamoyo, kuna chuo cha sanaa pale.
Yeah, pale Bagamoyo kuna chuo cha sanaa na tumepata nafasi kubwa pia ya kushirikiana na wasanii ambao wamesoma pale. Umeona, kwa sababu tunakutana mara kwa mara kwenye concert, hata kwenye mipira humu tunatembea. Kwa hiyo ndio maana pia kuna vipaji vingi sana pale Bagamoyo, kwa sababu pia chuo kile ni kama open.
Ndio.
Unaweza ukaenda ukatembea ukakuta watu wanafanya mazoezi.
Ambapo tunazungumzia ni Kaole kinaitwa, si ndio?
No, Kaole ni chuo cha Kaole cha ufundi, lakini kile kinaitwa College of Art, umeona, lakini chuo cha sanaa na utamaduni Bagamoyo.
Oh. Ndio. Kuna Tasuba. Ah, okay.
TASUBA, taasisi ya sanaa na utamaduni Bagamoyo. Yeah.
Sawa sawa. Sasa bwana, mimi yani hapa ninapokuuliza kwanza na maswali mengi nasikia yanafanya hivi huko kichwani. Kwanza tuanze kitu cha kwanza. Kwanza hongera sana kwa sababu kwa kuvuka boda kutoka nyumbani, sasa hivi makazi yako, maskani yako ni hapa nchini Ujerumani, huku Ulaya tunazungumzia. Umekuwa ukifanya performance tofauti tofauti. Hapa pia tunapoongea zinakuwa zinapita pale, watazamaji wanakuwa wanaziangalia. Umewezaje kwanza kufanya hivyo, na sanaa ulianza wapi na ilikuwaje mpaka ukaweza sanaa yako kwenda mbali sana kufanikiwa?
Ya, mimi nilianza sanaa na bendi tofauti tofauti, tukawa tunapata tour na watu tofauti wanaokuja kama exchange program, tulikuwa naenda Amsterdam na Wakenya, umeona, nakuja German nafanya concert, umeona. Kwa hiyo the way watu wanavyoniona, pia nafanya hizi, nafundisha watoto drum, African dance.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka nikaja kupata contract mashuleni, nikaanza kuishi sasa huku kwa sababu ya makazi maalum, nimekaa huku kwa sababu ya nilikuwa na familia pia, umeona.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo yeah, ndio maana nipo hapa sasa hivi kwa sababu na kazi zangu zote ziko huku.
Ndio. Kuna utofauti gani kati ulivyokuwa ukifanya sanaa Tanzania na unavyofanya sanaa hapa nchini Ujerumani, hasa kwa sanaa yako unavyoimba na kupiga gitaa na vitu kama hivyo?
Tofauti kubwa sana. Yaani nikiongelea tofauti, kwa kweli wenzetu kuna vitu vingi sana wametuzidi. Kwanza wako na wanajali sana muda na wana appreciate kazi ya mtu ambaye wanamuhitaji, anataka nini, anahitaji nini, watakupa kila kitu.
Ndio. Ndio.
Yaani wako very professional. Hata kwenye malipo, yani hautalipwa tofauti na watu wengine kama utapata nafasi ya kuperform sehemu yoyote, kwa sababu bajeti zinakuwa kabisa ziko pale clear.
Ndio.
Umeona, na time iko pale clear. Sasa wewe mwenyewe kuchagua utafanya au ufanye, lakini wanatuona sana na unatumiwa email, bwana karibu, tunapenda unachokifanya, bajeti yetu hii, karibu sana, kwa hiyo tupe information. Umeona, kwa hiyo kuna utofauti mkubwa hata kwenye matangazo pia, the way wanavyo present kazi yako, yani unaona kabisa kuna uhuru mzuri tu wa kufanya mziki muda mrefu.
Ndio. Sasa kwa mara ya kwanza ulivyokuwa ukiona watu wanafanya sanaa hapa Ulaya, wewe wakati huko kule Tanzania, hasa ni nini kilichokuwa kinakuijia kichwani na mpaka ulipoingia kwenye hii nchi ukaja ukagundua nini? Kwa sababu kwa Tanzania unapokuwa ukifanya sanaa kuna mambo ya promotion, alafu unajua hayo mambo yanakuwa yako mengi, kuna jinsi ya ufanyaji wa kazi lazima upeleke kwenye redio. Je, huku mnavyo promote kazi na show mnapeleka kwenye maredio au mnakuwa mna community yenu?
Yeah, huku unaweza uka apply. Umeona, huku kuna unaweza uka apply radio yoyote, kama hapa kuna Radio Cosmo, nishafanya kwenye Radio Cosmo.
Ndio.
Umeona, kwa hiyo ukisha apply Au wenyewe wakishataka wafanye interview na wewe, basi ni rahisi kwa sababu wanapenda vitu vigeni. Uzuri wake wanapenda vitu vigeni na wanapenda kuwapa watu nafasi. Umeona eh? Hatuna haja ya kutoa pesa ili ufanye promo, au tuna haja ya promo tunafanya sisi wenyewe kwenye hizi Instagram, social media.
Social media ni tofauti na Bongo kwamba unapopeleka nyimbo redioni lazima ulipe ndio ipigwe, lakini huku
Afadhali sasa ungekuwa unalipa ndio ipigwe. Yaani kwanza mpaka kupata hiyo nafasi ya kukutana nao watu ni ngumu, yani ni ngumu, yani.
ni ngumu mpaka mkutane na DJ labda sehemu za vinywaji umnunulie vinywaji ndio akukumbuke.
Watu hawakuelewi. Watu hawakuelewi miziki yetu, unajua hii ni migumu sana ya kuelewa. Sasa yani mtu anaona kama haiuzi, umeona, lakini huku imekuwa very unique.
Okay.
Umeona?
Kwa nini huku mpo wachache na Bongo kuna watu wanaimba hawajafika huku? Ni hii siri ninataka leo bwana, mimi kwa sababu mimi sipendi unafiki na ninataka kila mtu afanikiwe, na ndugu zangu wanaimba, na mimi nina rafiki yangu anaimba, ni rafiki yangu sana toka shule ya msingi, anaitwa Bwana Mayunga. Mayunga aliimba mpaka na Akon. Mayunga anaimba na wapo wengine akina Michael Muganda, akina Misha nao wanaimba sana. Sasa hivi naona yuko na Mayunga wanapiga zile gitaa zao kwa pamoja, na tumekuwa tukizungumza, nikamwambia Mayunga kuna aina fulani ya mziki ambao unaufanya, naona soko lako walaji wako wako huku, na nikikukumbuka wewe Dutop, nikimkumbuka Mayunga naona yani ni familia yangu.
Familia
Kwa nini watu hawatoki kule kuja Ujerumani wakatengeneza pesa na maisha kama unavyoishi?
ya nafikiri kwa sababu wasanii umesema kwa nini kule wako wengi, huku tuko wengi sana. Sema shida kutokana na inatakiwa pia usome Kijerumani, utafute kazi, sababu sio kila siku utaweza kufanya concert.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo utakuta wengine wana give up labda kufanya sana hii muziki, labda wanakuja kukuta sasa huku pia muziki watu ma professional wengi yani, umeona. Kwa hiyo hakuna muziki wa kuzuga.
Ndio.
Yaani unaweza ukapata nafasi kama umezuga ndo unapotea.
Turudie kwanza. Waambie kwanza wananchi hapo, huku hakuna
Kuzuga, huku hakuna kuzuga. Yaani kama unafanya mziki, nafasi ipo na utaonekana.
ule ujanja ujanja kurukaruka kwenye biti sijui nini kidogo ukapigwa pigiwa sijui vitu, kwa sababu nimekuona unapiga gitaa kabisa hapa na unaimba. Je, kwa mwanamuziki mjanja mjanja huku anaweza ka survive?
Hamna ujanja. Unaweza ukafanya vitu vya kawaida kwa sababu sisi tunataka tufike level nyingine kabisa, international huko juu, umeona.
Ndio.
Lakini kama mwanamuziki hauna nyimbo zako original, hauwezi kutoboa, utachoka tu.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo ndo nasemea huo ujanja. Kwa hiyo ndio maana unakuta watu wengi wanashindwa kuendelea. Umeona, wanashindwa kuendelea kwa sababu ukiulizwa unaambiwa hizi nyimbo sio zako.
Ndio.
Kwa hiyo sawa, unaweza kuperform vizuri lakini hauna nyimbo. Kwa hiyo haiwezi kuuza.
Ndio.
Umeona? Lakini Tanzania pia kuna wanamuziki wazuri, labda hawajapata nafasi ya kufika huku.
Ndio.
Ya, hiko ndo nachoweza kusema.
Sasa hicho ndo tutazungumza vizuri ili kusudi na wenzetu nao wapate nafasi, kwa sababu mimi naona keki ya huku ni kubwa sana bwana Dutop.
Yeah.
Hamwezi mkaila wenyewe ikaisha, na kuna wenzenu wako kule wanahitaji waje huku. Hata hivyo pia tuitangaze nchi. Haya, turudi sasa. Mimi bwana nataka kujua sana kama wenzangu wanavyotaka kufahamu. Ulivyoingia katika nchi hii ya Ujerumani katika kuperform, kwanza huwa una perform kwa lugha gani?
Kiswahili na perform kwa lugha ya Kiswahili, lakini kabla sijaimba najaribu kuwaelezea jinsi ya nyimbo gani inafuata inahusiana na nini. Umeona?
Nakumbuka nishaona kwenye ile event unawaeleza kwanza, alafu ndo unakuja kuimba.
Kwa sababu hata kina Bibu Koite, watu wa Senegali wanaimba malugha yao, au sio? Lakini the way una present, unavyotafsiri vile na watu ndo wanapata ile feeling, kwa hiyo inakuwa sawa tu.
Sasa lugha ya Kiswahili wewe unavyoona ukiwaimbia kuna nini hasa? Kwa sababu unajua mziki ni feeling. Wewe unakuwa unaimba kwa feeling na wale wapokeaji unawaangalia usoni jinsi wanavyopokea. Unaizungumziaje lugha ya Kiswahili hasa katika mziki katika huku sasa kimataifa ambapo kwa watu hawaelewi lugha ya Kiswahili?
Yeah, mimi naweza kusema mziki wangu kuna kitu fulani hivi hata kama uelewi inakushika. Umeona, kama hii Wakukaya una feel kabisa kwamba da, huyu jamaa anaimba kitu fulani very important.
Ndio. Yeah.
Umeona? Lakini pia wanapata ile sound ya full band, kwa hiyo unaona kabisa wako happy, wana enjoy the music.
Okay.
Umeona? Yeah, lakini pia mimi mwenyewe kama mimi binafsi njia yangu ya kupresent Kiswahili German.
katika mziki wangu, siwezi kubadilika.
Ndio.
Nita present Kiswahili itavyokuwa, hata nikiimba nikiongeza manjonjo yoyote ya lugha yoyote, lakini Kiswahili lazima nikitangaze, kwa sababu wapo wengi wanajua Kiswahili sasa hivi, wanaongea Kiswahili na lugha yetu hatuwezi kuiacha.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo nafikiri niko comfortable kabisa kuimba Kiswahili kokote.
Mimi niko na wewe hapa. Yani nilikuwa ninakutamani. Sasa ndio tupo hapo kwa sababu kumekuwa kuna nadharia tofauti tofauti hasa katika burudani ya mziki. Wengi wanasema kwamba wasanii wa Tanzania hawaendi kimataifa kwa sababu hawaimbi Kiingereza, hawaimbi lugha ambayo hawa watu wa huku nje wanafahamu. Lakini wewe umekuja huku kimataifa na unaimba Kiswahili na bado unatoboa na maisha yanaendelea na bado mziki wako unazidi kwenda mbali, na hapo ulikuwa unaniambia kuna concert unakwenda kuzifanya.
Tarehe 2 mwezi.
Sasa unawaambiaje watu wanaosema kwamba achana na Kiswahili, imba Kiingereza utaenda mbali, na wewe unaimba Kiswahili?
Mimi nafikiri wana nani tu, wanachelewa kwa sababu huwezi ukaimba Kiingereza alafu uje kumshindanisha Mwingereza na wewe. Umeona eh? Iko kitu kingine tofauti. Na hata wakishajua wewe ni Mswahili watashangaa sana, kwa nini unaimba Kizungu.
Okay.
Sawa kwenye kutafuta biashara nini na nini, lakini mimi nafikiria tunatakiwa tubadilike.
Ndio. Ndio.
Umeona? Kwa sababu wanachelewa, haina raza. Umeona?
Yeah.
Huwezi ukamfanisha Chris Brown na mtu mwingine yoyote anatoka Tanzania anaoimba Kiingereza.
Kwa Kiswahili kina ladha yake yani.
Kaka Youssou N'Dour yule Msenegali nafikiri.
Ndio. Ndio.
Umeona? Yule ni msanii mkubwa sana wa Kiafrika.
Ndio.
Anaimba lugha yao. Anajua Kiingereza. Kuna nyimbo nyingine kama 7 Seconds, ma project fulani hivi wanafanyaga ya Kiingereza.
Ndio. Ndio.
Umeona? Lakini ukimgusa yeye ana Kisenegali tu anakichapa na watu pale nchini, na yeye ndo the best artist wa Afrika.
Ndio. Ndio.
Umeona eh?
Kabisa.
Youssou N'Dour. Kwa hiyo mimi niko nikimwangalia yeye siwezi kubadilika.
Kweli.
Umeona?
Yeah.
Siwezi kubadilika. Kwa hiyo I'm so proud kuimba Kiswahili kwa sababu naona wasanii wakubwa wanafanya hivyo.
Ndio. Ndio.
Wakina Lokua Kanza, wakina Bibu Koite, umeona, wakina Dobeti, umeona, wakina Adija nini.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo wao wanaimba lugha zao, kwa nini mimi nibadilike?
Ndio.
Kwa hiyo tukiangalia kwenye Africa music hatuna haja ya kuchange kuimba Kiingereza.
Ndio. Sawa sawa.
Hatuna haja ya kuchange. Kwa hiyo moja kwa moja nafikiri Kiswahili the best language tunaweza kuitumia kwa Watanzania kufanya kazi zetu.
Nimekuwa nikizunguka katika sehemu mbalimbali za burudani. Miongoni mwa wasanii ambao nilikuwa nikiwasikia kwa hapa nchini Ujerumani ni labda ni Diamond Platnumz. Alafu juzi nilikuwa Berlin, nilisikia nafikiri DJ alikuwa ni Mkenya. Kwa hiyo alijua na sisi ni Watanzania, akaanza kupiga nyimbo nyingi mpaka hata za wasanii wengine ambao sijategemea kuwasikia nyimbo zao kupigwa hapo Ujerumani. Lakini sana sana ni Diamond Platnumz kutoka na ile nyimbo ya Komasava. Unataka kuniaminisha kwamba wasanii wanaotamba huku Ulaya ni wasanii ambao hawatambi sana pale Tanzania? Kwa mfano kama wewe huku kila mtu anakujua, unapata ma concert makubwa makubwa unafanya. Unataka kuniambia kwamba kuna watu huku wanatengeneza mziki mkubwa ambao kwa Tanzania kama Watanzania kama hawana muda hivi?
Ya, nafikiri nikijibu hilo swala la umesikia nyimbo huko kwa Diamond wapi kwenye hiyo nini concert, kwa sababu pia tumechanganyika sasa hivi.
Yes.
Unajua kuna watu wengi wanajua Kiswahili na ma DJ wengi wanasikiliza hizo ngoma za Afrika kwa sababu kuna mchanganyiko wa Swahili.
Ndio.
Nafikiri pia hiyo imechanganyika na Uswahili kidogo, ndio maana unakuta DJ anajaribu kuplay mziki fulani kuwagusa watu fulani, umeona.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini pia nikiangalia kwanza, sisi kule hatuna show za kutosha kwa sababu hakuna mafestival ya kutosha kama Europe.
Ndio.
Unajua ukigusa African Festival German unapata sehemu kibao, labda Africa Festival Berlin unakuta pale Berlin kuna Africa Festival kibao, umeona.
Yep. Ndio.
Lakini ukienda Tanzania ndio hivyo, Kenya labda kuna Sondeka au sijui nini, lazima uanze kwenda mikoa tofauti, umeona.
Ndio.
Lakini pale pale tukisemea kwetu pale labda Dar es Salaam hatuna concert za kutosha, ndio utakuta labda miziki yetu sisi haiwezi kupigwa, ndo kuna hiyo miziki Bongo Flava. Sio kitu kibaya kwa sababu kila mtu ana mziki wake, lakini nafasi ya kusikiliza mziki huu haupo kwa sababu ule mziki tayari pale ushakuwa ndo mziki ambao watu wanausikiliza sana.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo utakuta nafasi tunaopata sisi ni ndogo sana.
Mm. Ndio.
Umeona, kwa sababu wao ni watu pia wa kuchukua vitendo vitendo tu, matukio matukio, labda leo huyu kafanya nini, labda huyu kafumaniwa, huyu sijui kaongwa gari.
Mm. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unaona zile udaku udaku.
Ndio. Udaku udaku.
Sasa sisi hatunaga udaku, sisi tunataka tuende kazini, tupige kazi, tuondoke. Umeona?
Ndio.
Na tunafanya kitu kizuri kwa sababu tunachokifanya kuweka Kiswahili chetu kifike mbali, au sio?
Mm. Ndio. Mm.
Watoto wetu wasikilize mziki mzuri, wasikilize maadili mazuri, umeona?
Mm. Ndio.
Lakini unakuta kuna kitu bado tunamisi sana pale nyumbani, ndio maana unakuta nafasi ya huku kubwa zaidi, umeona, kuliko pale.
Ndio.
Umeona?
Huku Ulaya kwenye social media, kwenye burudani ya muziki, kwa sababu moja ya vitu ambavyo vinaleta changamoto kwenye burudani kwa Tanzania hasa ya muziki ni haya makiki makiki. Mara huyu hivi ukamwongelea huyu, drama zinakuwa nyingi ili watu waweze kupushi muziki wao. Je, kwa Ulaya ipoje?
Ulaya ndo kama nilivyokuambia hamna janja janja. Kwa sababu msanii pia ukiwa wa tofauti, ukiwa una miayusho unakosa kazi. Kwa sababu pia wanaamini wewe utasaidia kutangaza project yao kama festival yao.
Okay. Mm.
Kwa hiyo huwezi kuchukua mtu hauko smart.
Oh.
Kwa hiyo mambo hayo ya matukio matukio hawadili nayo sana.
Mm. Kwa hiyo ina maana huku sasa ndo kungekuwa Tanzania, ina maana wasanii wengi sana wangekosa deals na hayo matamasha makubwa kwa sababu ya zile drama drama.
Yeah, nafikiri ingekuwa hivyo kwa sababu kwanza ingekuwa huku, ingekuwa Tanzania nisingekuja huku.
Mm. Mm. Kwa nini?
Ninge feel comfortable zaidi, umeona, kwa sababu niko nyumbani, umeona, na yeah, tungekuja lakini ningeweka base kubwa pale.
Mm. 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 Ndio.
Lakini kutokana na haupati ile unachotaka na wewe una fight ku present mziki, unaona kabisa mziki sehemu fulani ndo unagusa, kwa sababu sasa hivi tukipiga huku ndo Tanzania wanasikia.
Yeah. Mm. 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 Ndio. Eh. Ndio, ndio, ndio. Mm.
Umeona, ukipiga Europe ndo Tanzania wanasikia.
Ndio. Wanasikia kweli eh.
Lakini ukipiga Tanzania hawasikii, lakini Ulaya pia wanaona wanasikia.
Mm.
Unapata like, unapata nini, na ukifika huku wanajua mtu fulani yupo.
Mbona hata na hapa tunafanya interview Tanzania wanatuangalia.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo ndo hivyo, yani tusaidiane tu, tupushiane, tu present Kiswahili chetu hiki, na mtu usijifikirie kabisa kwamba ukiimba kizungu ndo bonge la msanii au sijui nini.
Mm. Ndio. Mm.
Imba ukiimba perfect
Mm.
itakuwa sawa, lakini shida kubwa ipo sio perfect.
Mm.
Kwa hiyo ujanja ujanja mwingi.
Sawa sawa. Hasa ni kitu Tanzania tuna wasanii wanafanya vizuri sana, kina Jay Melody, akina Genius, Double Six, wakina nani wanafanya mziki mzuri ambao hata huku nakuta jamii ya watu wanaoongea Kiswahili wao wanasikiliza miziki ya kina Jay Melody. Ugumu unakuwa wapi hasa kwa wasanii wale kuja kufanya show huku?
Nafikiri muziki wao haupo hivyo, haupo international.
Mm.
Sababu ndo mnasema ujanja ujanja hamna.
Eh.
Wewe msanii shika gita, piga.
Mm.
Umeona? Wana sehemu zao wanaweza kuperform zile kama maklabu yale ya Afrika yale wanaweza kualika wakapiga, lakini tukisema Africa Festival,
Yeah. Kwenye ma festival inakuwa ngumu.
tukisema Africa Festival huko ndo unakuta kina Wakukaya sasa.
Mm. Eh.
Wewe kama mbabe twende pale. Hamna kuzuga.
Sawa sawa. Changamoto hasa imekuwa wapi hasa katika kazi yako ya mziki kwa huku Ulaya? Kwa sababu hata hapa watu wanapokuangalia wanakuangalia katika jicho la sio msanii wa pale local alikuwepo pale ndani Tanzania. Wewe umeshafika huku mbali. Sasa kadri unavyozidi mafanikio yanavyozidi kuwa makubwa, basi yanakuja na changamoto zilizo na level hiyo hiyo ya mafanikio. Changamoto hasa ni nini hasa katika mziki wako ukiwa huku?
Changamoto kwanza kuwa na team.
Mm.
Umeona, kuwa na team kwa sababu mimi najitegemea, yani najitegemea, hakuna mtu yote anaosimamia mziki wangu.
Mm.
Japo kuna kitu kinaitwa Gema, kama kule tunaita Basata, ndo ambao wanasimamia mziki wangu ambao huwezi kuiba.
Mm. Yeah.
Na ukisema upige, wakikukamata wanakupiga fine, kwa sababu mimi nawalipa kila mwisho wa mwezi.
Mm. Okay.
Umeona eh? Na kikitokea chochote wananiambia. Kwa hiyo mimi najitegemea, ni msanii wa kujitegemea.
Mm.
Lakini changamoto nyingine mpaka sasa hivi sina album kwa sababu sipati kile kitu kama cha nyumbani naofanya nao huko.
Ndio. Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo nafikiria pia sitaki kuupoteza mziki wangu, nasubiria kidogo. Hiyo pia changamoto kwangu na Umiza kichwa na nitaanzia wapi nifanye nini, kwa sababu kila kitu ni pesa. Afu ukiangalia huku tuna mastudio mengi makubwa, umeona, international kabisa, lakini wasanii wetu sasa wapo kule.
Yeah.
Umeona? Na ukimtoa msanii kule, ukija huku anajua ni pesa.
Ndio.
Labda unaweza kusema bwana, tufanye hii kitu ili tusukume iwe pale, ili tutokee sawa, kuna pesa hii na hii na hii. Watu wanaweza kaona ah, bwana Ulaya huko nini. Lakini pia tuambie tu kweli, Ulaya pia kuna maisha magumu ya wasanii.
Ndio.
Sisi kama kipindi cha winter yani na kwa kazi hamna kabisa, yani zinapotea. Summer ndo tunaanza anza kuja, ni mdogo mdogo ndo Afrika zile festivals zinakuwepo. Kwa hiyo changamoto zipo, umeona, na pia kujipanga, umeona. Kwa hiyo ndo kitu kama hiko naweza kuongea.
Sawa sawa. Na tukizungumzia katika kule Afrika kuna hizi platform za kuuza mziki kama kina Boomplay wakina nini. Sasa huku mziki huwa mnauzaje hasa?
Umo kwenye Spotify hizo, umeona, unaweka kila kona kwenye hizo nini.
Ni kama Bongo tu vile vile.
Ya, kama Bongo tu, ya.
Okay. Turudi sasa katika swala la production. Na nina rafiki yangu Bwana Black ambaye ukisikia ngoma nyingi zikipigwa hata sasa hivi ya Mario mpya na Harmonize amefanya yeye, utasikia tu sign yake ni Black Black Black. Yule ni mshikaji wangu sana. Sasa nilikuwa nikiangalia mziki wa Black tokea kipindi hicho, ana beat fulani za tofauti ambao sasa mziki wa Black ambao amefanya na Mario huo na Harmonize ni mziki wa level ambao hapa sasa tuliopo hapa Europe. Umeona ule mdundo wake unavyokwenda, afu ana production kubwa. Turudi sasa kwenye swala la production. Production wewe unaionaje huku na Bongo?
Huku bwana, mziki ambao tunaimba kule tuseme kama Bongo Flava, kule unafanyika vizuri zaidi. Umeona eh? Kwa sababu ndo imekuwa kama identity.
Ndio.
Lakini tukisema hii miziki tunaofanya sisi live, huku imekuwa kubwa sana.
Ndio.
Yaani production yake huku sio poa. Kama mimi nina nyimbo mbili tu, umeona, zipo YouTube, umeona, Spotify, lakini ukisikia quality yake nilifanya tu live unashangaa. Na tulifanya kwa muda mchache.
Sasa hicho sasa hapo sasa ndio hicho kitu nilichokuwa nikizungumza na Bwana Black, kwa sababu yeye anapiga kabisa vile vifaa, ule upigaji sio wa kuchora, kwa sababu production nyingi za Bongo wanatengeneza biti kwa kuchora chora, kupanga panga hivi, lakini kuna producers ambao wanapiga vile vifaa live kabisa, unaona. Sasa huku ukiingia studio unakuta mavifaa mengi makubwa, inaleta tija au sisi Tanzania bado tuko sawa?
Yeah. Mi nafikiri ukiona msanii yani huku sana sana napenda msanii afanye mwenyewe, yani kama mi naenda kurecord nishike gita nipige, iingie live. Umeona eh? Sawa, kuna hao wanagonga beat nini, lakini wana prefer sana kuwa mtu anapiga, na wanaweza kukupigia, unaweza ukaimba wakakutengezea kwenye keyboard pale, wakakupa key, imbia hii, fanya easy, kwa sababu ni business.
Yeah.
Lakini wakikutana kama na mimi, yani wanakuwa hata producer yoyote anaofanya hizo beat za kugonga anakuwa yuko happy kwa sababu unamrahisishia.
Wanataka upige kifaa. Ndio. Unamrahisishia kazi.
Umeona, unamrahisishia kwa sababu mimi nikienda pale najua kila kitu. No, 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 hii tempo imezidi, hii usiweke, inakuwa too much. Umeona, weka hii, tafuta beat hii, umeona, tafuta kiki. Japo tunaweza kufanya hivyo, umeona, kwa sababu pia siwezi kurekodi kitu kaonekana kabisa yani imemixiwa, yani vitu kama sio live, yani vitu vingi natia vya live, umeona, hamna ma effect ya mengi mengi ili itoke original sasa.
Yeah. Yeah.
Umeona, kwa sababu unaweza nikapiga gitaa tu na sauti uka mix imetoka ikawa acoustic album nyimbo 10 15. Umeona, ukitaka bass nini nini hivyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna vitu tofauti tunazidiana
Nini kinasababisha mziki huku unakuwa una quality kubwa, yani kama gitaa ukipiga zile nyuzi unazisikia mpaka kwenye speaker? Quality ya huku ni kubwa sana, na lakini kwa Tanzania baadhi ya studios quality inakuwa ni ndogo. Hasa ni nini? Umakini wa producer, vifaa au kitu gani?
vifaa, alafu huku watu wanasoma, yani vifaa alafu huku watu wanasoma, yani mtu anajua nafungua studio kwa sababu ya masomo yangu ya miaka 15 nilikuwa nasomea kitu fulani.
Okay.
Umeona eh?
Okay.
Ndio maana hata ukienda kurekodi mtu anakuambia bwana single na rekodi kiasi fulani, unashangaa. Umeona, kwa sababu mtu aliwekeza na akishaitoa anatoa kweli.
Kwa sababu mtu aliwekeza pale. Bwana, rudia, rudia hapo, rudia. Yes. Kama sijakuelewa hivi afu ninakuelewa afu unanichanganya, kwa sababu juzi nilienda Zunguka, kuna studio hapa pale Music Store.
Yeah.
No, sio studio, ni duka la kuuza vifaa na sio mbali na hapa.
Yeah, music store. Sio mbali na hapa.
Niliingia pale na nikapiga piga picha, watazamaji wataziangalia, na pia nilishare na kaka yangu producer Hamibi, ni mentor wangu yule, na nimekuwa nikisikiza mziki wake, na akaniambia huko bwana, teknolojia ni kubwa, mdogo wangu enjoy, jifunze vitu. Sasa ninapozungumzia katika swala la uwekezaji, unawashauri nini wamiliki wa studio walioko Tanzania, na ukiangalia huku Ulaya jinsi kulivyo? Kwa sababu kwa vifaa nilivyoviona mimi ni balaa. Wewe umeshafanya kazi nao na pia ulishafanya kazi kule Tanzania, unawashauri nini wamiliki kwenye swala la uwekezaji wa vifaa vya studio?
Wawekeze wasome. Wawekeze wasome kwa sababu mziki producer kama anazugazuga ndo unatoka tofauti. Umeona, kwa sababu anaweza kukutana na wanamuziki professional. Wanajua kuseti gita itoke vipi. Kwa hiyo pale lazima uwe na elimu sasa.
Lakini kwa Tanzania mimi nafikiri tuna producers ambao wamesoma.
Umeona?
Kwa mfano kama Hamibi, Hamibi ni amesomea sound kabisa, engineering.
Yeah, yes. Kuna producer anaitwa Yusufu Akambomba. Yusufu, kuna jamaa mmoja anaitwa Yusufu, tunamuitaga Akambomba, Yusufu Milambo kitu kama hiko, I don't know. Lakini ni producer mzuri sana. Umeona eh? Kasoma. Kuna producer mwingine anaitwa Saganda.
Saganda ya.
Saganda kama ushawahi kumsikia, ni producer mzuri tu.
Namsikia.
Lakini utakuta ndo hivyo labda vifaa, umeona, washafanya sehemu tofauti huko Backyard Record, washafanya makazi, yani mtu ambaye unaweza kumwambia bana bro, mimi nataka unisimamie albamu yangu, umeona, timu yangu hii hapa, vifaa hivi hapa, mtu ambaye anaweza kutoa kitu kizuri. Umeona eh?
Kwa producers waekeze kwenye vifaa kwenye studio.
Maproducer wapo. Yeah, wekeze kwenye vifaa sure na kwenye studio.
Hii ni sehemu ya kwanza ya interview yetu. Sasa tumezungumza vitu vingi na bado tuna vingi. Sasa huu ni mwisho wa sehemu yetu ya kwanza, lakini tunaendelea na sehemu ya pili. Huyu bwana na mambo mengi, atatuambia amefikaje fikaje hapa na projekti zake zinakuwaje. Alafu pia waambie na wasanii walioko Tanzania, mimi nataka wote wafike. Mimi nataka nifurahi nione timu nzima iko hapa, waendelee kula mazuri ya dunia, mema ya nchi kama hivyo. Ninaitwa Hamisi Kitenge, lakini nipo na ndugu yangu hapa wa Kukaya.
Karibu sana kaka.
Asante sana.